Chukua na Biblia yako mara moja, tuombe neno la Mungu. Nokwe na Biblia yako kwenye mikono. Simama mbio, twende tukaombe Mungu wa mbinguni. Simama haraka. Karibu kwa maombi. Amen. Tunafungua Biblia zetu kwa ujumbe tuko ndani. Injili kama vile Yohana ameandika sura 11 na mstari wa 40. Fungua mbio.
Yake ya 11 mstari wake wa 40. Neno la Bwana linasema, Yesu akamwambia, sikukuambia kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Amen.
Keti. Tia mkono juu. Kuna wale hawajasikia. Tuko mbele zako Mungu. Sema na kanisa kupitia neno lako. We ni neno, ujifunue waziwazi kwa nguvu zako Mtakatifu. Tunahitaji msaada kutoka kwako. Tawala akili zetu, miili yetu, roho na nafsi. Nikivunja kila falme za giza, nikivunja uchawi na mapepo, ulimwengu wa giza, kupeperushwa akili, vita kuzimu, vita majini, vita watu wazima, kuharibu akili zetu, kuharibu mapenzi yako, tunapinga, tunafungua nafasi, anga yetu tunafungua, tushiriki, tuunganishe na ufalme wako. Sema nasi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wetu apewe sifa. Onesha furaha mbele za Bwana. Yesu apewe sifa. Na shukuru Bwana kutupa tena muda huu tuwe hapa. Mungu ni mwaminifu kwetu, anafanya anachotaka kwetu. Kama tuko wazima, ninasema abaki Mungu. Asifiwe tena kwa maongozi alikuongoza ili upate muda kukusanyika na kutakia baraka kwa siku ya leo. Ujumbe tunaenda nawe nasema, ukiamini tu utaona utukufu wa Mungu. Ngambo zote, patia mtu ile ujumbe. Hakuna kitu kinashindikana kwa mtu ambaye ameamini Kristo. Ijapokuwa utapitia mambo mengi, ijapokuwa matatizo itakuwa, lakini Mungu iko pale juu yako. Kama kikuima iko malaika ndio atapatia. Ndio kwa maana utajua tu hata saa siku zipite, Mungu iko pale. Tuliona jana namna Lazaro ni mgonjwa, rafiki wa Yesu. Wadada zake watatuma ujumbe mahali Yesu iko kusema, rafiki ule unayempenda ameugua, ni mgonjwa. Yesu alisema hiyo ugonjwa sio ya mauti, Sio ya kumuua. Alijua pale mbeleni kuna ushuhuda. Alijua pale mbeleni kuna uponaji. Alijua pale mbeleni kuna kitu atafanya. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na jana tukaona namna alikuwa katika safari pamoja na wanafunzi wake. Wako kwenye bahari, zoruba itakuwa imejitokeza. Yesu uko kwenye chombo pamoja na wanafunzi. Zoruba anaiona, pia anaisikia, lakini analala. Analala, haiko eti hasikie wala haoni, ila analala ijapokuwa amesikia. Pamoja na maombi unaomba, wala usiwaze haiko nasikia, iko nasikia, iko naona. Pale mbeleni kuna kitu atafanya juu yako. Na hapo anasema hivi leo, endelea tena pale mbele. Niambilie mtu, endelea tena mbele, maana pale mbele kuna baraka yako. Ambia wa pili vile, ambia watatu, pia wa nne, watano, mwambie kitu yoyote sikubabaishe. Yesu anajua nini tafika pale mbeleni. Ijapokuwa wewe hujaona, yeye alishakuwa na mpango juu yako, na ninatamani atimize mpango wake na wewe. Sema amena mara tatu kanisa. Vigelegele mbele za Baba. Vigelegele mbele za Baba. Basi pamoja na hiyo, jana tukaona namna Lazaro anakufa. Na waza pale njo tulishia. Na pamoja alishakufa, Yesu atasema nini? Ataambia wanafunzi wake, Lazaro amelala, inabidi twende tumwamshe. Lazaro amelala, twende tukamshe Lazaro katika usingizi. Pamoja na hiyo, wanafunzi watamwambia, japokuwa amelala ataamka. Bwana apewe sifa. Ijapokuwa wachawi wamelalisha maisha yako, Yesu ataiamsha tena. Kuna vitu walizimisha ndani yako, na kuambia kwa mkutano hivi vitafufuka, Bwana atakuwa ameviamsha. Hata afya yako ameilalisha, italamuka tena na kupata nguvu. Huduma yako imelala, Bwana ataiamsha. Hata maisha yako adui ameifunga, Bwana atenda kuiamsha tu. Tuko naenda pamoja. Basi Yesu akatambua hawaelewe kitu ambaye kwa nataka kuambia. Wao walizania ni usingizi ya kimwili, hawakujua kama kwa nasema tayari Lazaro amekufa. Sasa inabidi awapatie mambo wazi wazi. Juu ninampenda, byake ni vya wazi wazi. Akitaka kujifunua kwa maisha ya mtu binaonekana wazi wazi, hata vifiche vitaonekana tu. Nampenda juu yake ni vya wazi, nafanye mambo ya wazi hapa. Mungu wetu atusaidie. Atawaambia nini? Lazaro amekufa. Amekufa. Kuna mtu amekufa hapa kwa macho ya kibinadamu kwa mzima, lakini kiroho lishaka kufa. Kiroho hakuna tena kitu kiko ndani mwako, imani hakuna. Na maandiko ikasema pasipo imani hatuwezi tukampendeze Mungu. Basi pamoja na hiyo maombi hauna, hata umeomba lakini kusikia nguvu za maombi hakuna. Ni kama umeisha kimaombi. Mafungo na panga lakini haufanyaki, na ukifanya utaifikisha mwisho.
Unaanza lakini kumaliza hamna. Pale nitakuita umekufa kiroho kwa njia ya maombi. Maisha ya utakaso hakuna. Japokuwa umeingia kanisani na labda unamtumikia Mungu, pale Bwana anasema unaisha kiroho. Chunguza karama zilikuwa muwei. Kwa nalota ndoto inatimilika, kwa naonesha watu upendo, limtumikia Mungu na mali yako. Ulikuwa mtu unachukulia wengine, haungechelewa mipango ya kanisa. Furaha ya wokovu ulikuwa nayo, bidii ulikuwa nayo. Leo umekuwa mtu wa kawaida kawaida. Pale nitaongea tayari umeisha kiroho, hakuna tena kitu. Lakini Bwana anatamani aja kuamshe, maana shabaha yake ni kuamsha kila kitu kimekufa mu maisha yetu, kimekufa kwa kanisa hili. Kama ni huduma fulani ilizimika, Bwana na haja tena isisimue. Bwana na haja sisimue mtu hapa. Sema amena mara saba, kanisa la Bwana. Uniambilie watu waine, Mungu akufufue siku ya leo. Kitu kimekufa mu maisha yako, Bwana kifufue. Ulikuwa kana nyumba upeke, leo imekuwa ya kupanga. Ile ya upeke ilikufa, Bwana ifufue tena. Oh, ulikuwa mtu unagusa kitu kinaendeka, mpaka leo maadui wamezimisha hiyo neema. Bwana nenda tena, fufua neema ya kugusa kitu na unafanyikiwa. Mbona ulikuwa unachumbiliwa, leo wajambo hakuna tena. Mkutano ifufue tena hiyo neema ya kuchumbiliwa. Ulikuwa mtu ulikuwa na gari, leo hata unaanza kosa na pesa ya kulipa hata transport. Sasa leo Bwana nenda fufua tena gari iliyopotea ndani yako. Naongea kila kitu adui alifisha ndani mwako, Bwana apate kukifufua. Afya yako adui ameimaliza, leo naifufua mara tena. Yesu akasema kila pando Baba mbinguni akupanda sherti litaongolewa. Acha mapando adui alipanda mu maisha yako, siku ya leo naongea iongolewe hapa. Mungu wetu atusaidie. Zile pando adui alipanda mchama yako, alipanda mundoa yako, alipanda mwakili ya shule ya watoto, kapanda kwenye mfuko yako, hazina yako. Adui amepanda mapando hata kwa biashara vyako. Adui amepanda mapando kwa afya yako. Ametia mapando munyumba mpaka unaanza kuiogopa na ni nyumba yako. Kwa sai niko madhabahuni, Yesu ninayehubiria apase kuongoa hiyo mapando. Mungu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Kemea usingizi. Kemea usingizi. Kemea kupeperusha akili. Kemea hiyo hewa ya kupeperusha akili. Kemea ulimwengu wa giza na kazi yake. Shambulia hiyo vita. Amen. Shetani ameiba ama amezimisha amani mu maisha yako. Bwana kupe tena neema. Ile amani ya rohoni rudie. Furaha ya maisha rudie. Furaha ya kuendelea pale mbele rudie. Mungu wetu apewe sifa. Basi atakuwa amewaambia inabidi twende mahali iko. Maana Yesu alisema ninalifurahi Kuona Lazaro anakufa na hamuko, kusudi mupate kuamini. Na hii jambo ya kuamini nitaiongea, ni mjiza atafanya pale, sababu alitaka Lazaro akufe, alikuwa na uwezo wa kumponya, lakini kipindi kia magonjwa kufika, hakwenda kumfariji rafiki yake. Hapo nataka nikuambie, pamoja na maombi umeomba, umeombewa, hapana vya kukata tamaa. Hapana vya kusema Mungu akuone, Mungu akujue. Anakujua, anakuona, anaandaa siku yake ambayo atajifunua ili upate kuamini kama ni Baba. Jamaa yako, marafiki zako waamini kuna Mungu mzima ambaye iko kwa Yesu ni jibu. Na huyo Mungu mzima ajifunue kwa mtu hapa apate kuonesha ukuu wake. Sema amena kanisa. Basi pamoja na hiyo wataondoka kwenda Betania. Na wakati wanafika Betania, sijue kama ni tuko pamoja, ambaye amenifuata Pepe Yesu, kama amenifuata, sababu neno la Mungu njoo taa, neno la Mungu njoo linafungua, neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linabadilisha maisha. Mungu wetu atusaidie. Wataenda mpaka Betania, na wakati wanafika, Yesu hakwenda kwenye kilio, mahali matanga iko, hakufika pale pale, hapana, sababu matendo yake inapita fahamu zetu, mipango yake ni tofauti na mipango ya mwanadamu, mawazo yake ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Nampenda, anatumika anavyotaka, anavyohitaji kwetu. Tuwe tayari. Tukienda mu maombi alitufundisha sala ya Baba yetu aliye mbinguni, ambaye amesema mapenzi ya Baba, mapenzi yako yafanyike. Ile ndio anapendaka mtu atembee na maisha mapenzi ya Baba ifanyike. Mimi nipotee, Mungu aonekane. Akili yangu kando ya Mungu njoo onekane. Pamoja na mipango ninayo, Mungu aende nayo, Mungu aitangulie. Ninaweza panga kama iko pamoja nami, hakuna kitu kitaenda. Pamoja na kuomba, mapenzi yake ndio ifanyike. Sitamlazimisha, sitasema iko, ninajua iko. Juu nilipotoka nyumbani kuja hapa, nilijua kama iko, nilijua kama nitamwomba, nilijua kama nitamtafuta. Juu anasema nimtafute wakati angali anapatikana. Kumbe hivi nakuja mtafuta, iko na tanipa jibu ya maombi. Hata siku zipite, juma ipite, mwezi ipite, ataonekana kwangu, atanipa sawasawa na mapenzi yake. Oh, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Hakufika kwenye kikao, watu wameketi katika ya maombolezo juu ya kifo cha Lazaro. Maana Lazaro siku ine tayari kwenye kaburi. Kama vile watu wamesema, mtu anapozikiwa kwa siku ya tatu tumbo inapasuka. Tumbo inapasuka. Alfa uko wapi? Simama pale. Tumbo inapasuka. Ikisha pasuka, nani atajogelea tena pale?
Ikisha pasuka, nani atatia tena macho pale? Sasa Lazaro siku 4 kwenye kaburi. Pale nitaongea kwa maisha kibinadamu, vidudu vinaanza toka, harufu inaanza toka, labda tumbo maji inaanza vuya. Sababu kama tutakuwa wasamani ni juu ya pumzi ya uhai iko ndani yetu. Kama Bwana akiondoa hiyo pumzi, hata mume wako atakuogopa, hata mke wako atakuogopa, hata wazazi wako watakuwa wamekukimbia. Elewa leo uko na thamani juu Yesu anaongea uishi tena. Uko mtu wa maana kwa ajili ya jamaa yako, kwa ajili ya nyumba yako, hata katika taifa la Kongo uko mtu wa maana. Kwa kanisa la Yesu ni Jibu, uko mtu wa maana. Bwana tukubali kanisa. Unipatilie mtu mkono, mwambie uko wa thamani sana. Ambia wa pili vile, ambia wa tatu vile, waino mwambie kwa maana jungali na pumzi ya uhai. Hauna sababu ya kuvunjika moyo. Ahadi zitatimilikia wale ambao wako wazima. Mwenye anakufa sai, hata Bwana alimwahidia mambo yamepita. Hata Mungu alisema atamuinua, hamuna tena. Lakini yule ahadi itatimilikia. Ni mwenye ko mzima, utajivunia ile uhai uko naye. Siyaona kama umeiona ya maana. Haujaiona kama ni ya maana. Pumzi uko nayo ni ya maana kwako. Hiyo pumzi usimame tu umwambie Mungu asante kwa vigelegele kubwa sana. Kwa vigelegele kubwa, na kumwambia Baba niongezee tena miaka ya kuishi. Keti kanisa la Bwana. Hapo utakuwa na sababu ya kumwambia Bwana niongezee tena hata miaka ngapi ya kuishi. Maana niko mneno Daudi alisema sitakufa bali kuishi nitaishi. Wacha waseme utakufa, Bwana anasema utaishi. Wacha waandike unaisha, Bwana anasema anaendelea. Acha Mungu atandie tena mtu hema hapa ya ukingo kwa ajili yake. Mungu wetu atusaidie sana. Oh, haleluya kanisa. Basi Yesu atafika, atabakia karibu na njia, lakini hafike kwa Lazaro, taishia kwenye njia. Mwenye anakuja kuomboleza, hakuja fariji mgonjwa, hakuwa mtia moyo tena, itoshelee mgonjwa amekufa, anakuja alishazikiwa. Mimi sijui uko nasikiaje, si ni vya ajabu? Mtu alikuwa wa karibu nawe, unamtumia habari niko hospitali, hatafika. Au nakutumia ujumbe waende wakwambie hautakufa. Kisha bibi yako iko na kuchunga, bwana yako iko na kuchunga, ama ndugu zako, banapata ile habari baadaye mgonjwa anakufa, maiti banaiweka fasi ya kupata nini? Baridi. Hatafika hospitali, hatafika kokili, banatosha mwili pale, banaenda izika, bana nao.
Lakini nikichunguza maandiko hapa, balikuwa bado kunao, ama labda kama walinawa, lakini watu walikuwa wangali pale chini, wangali pale chini. Kisha unakuta ule mtu alisema mgonjwa atakufa, anakuja sasa na hata fikiria kunyumba. Unasikia kwenye uko banaleta habari iko pale kuropwe pale kurompwe pale, lakini afike hapa, utasimama kwenda kumlaki? Utasimama kwenda kumwona? Sababu gani? Au yajazwa Roho Mtakatifu. Sijue kama tumeelewa. Haujajazwa Roho Mtakatifu. Ni Mkristo jina, Roho hajakaa. Roho akikaa, ya kale yanapita. Pale tutaishi mambo mapya. Kiona mtu anashindwa kusamehe, maana roho hajakaa. Unaweza nena lugha na tafsiri na Roho Mtakatifu hajakaa ndani mwako. Unaweza ombea mgonjwa anapona na bado roho kukaa. Na kuna yule hajanena lugha lakini roho amekaa, na kwa kumtambua ana matunda kenda, na zile tunda kenda njo zinamkamilisha. Roho Mtakatifu amekwisha kukaa. Kama uko Mkristo, uko mtumishi, bado tunda kenda za Roho Mtakatifu hazijakuwa ndani mwako, bado kujazwa Roho Mtakatifu. Una karama lakini hauna Roho. Yani zawadi ulipewa kwa wokovu, lakini Roho msaidizi mwalimu hajakaa. Ninatamani akae sasa kwa kanisa hili na kuliongoza. Oh, haleluya! Ukisema uko naye unasirikiani, unajilipishia kisasi kwa nini? Kama iko basi pamoja na hiyo Yesu atabaki. Wadada wako kwenye matanga, Martha pamoja na Maria wako kwenye matanga. Wayahudi wanawazunguka waliokuja kuwafariji, na ninaongeaka haiko watu wote walikuja kuomboleza kukilio, si wote wamelilia marehemu. Tuko pamoja. Haiko wote wanatosha machozi, wote wanalilia yule alikufa. Kuna machozi ingine ni ya kukuzubalisha usielewe mtu ni mtu gani kwa maisha yako. Na hapo kama uko unasambisha mchawi, ukiona nalia, piga kofi, mwambie hamuna vya kulia, tuko mu mambo ya kuongea juu ya uchawi. Na ukiona nalia, maana yake ni mchawi. Anatanguliza ile machozi kusudi muone kama alimsemea bongo. Anatanguliza ile machozi kusudi awazubalishi. Tena wewe ndio muone huruma. Na ndio kwa maana kama alishakuwa mchawi na alishakuwa, ukiona analia mwambie lia sana, lakini uko mchawi. Haleluya. Haleluya. Mwambie tosha machozi yalishe ngunguru, lakini uko mlozi, uko mchawi, na uchawi yako itakupeleka peke yako. Sababu sisi watoto wa Yesu ni jibu, hatupaswi kuogopa wachawi. Wachawi ndio wanapaswa kutuogopa. Na hapo na kuombea nguvu za kutisha walozi wote watakapokuangalia waanze kugeuza njia. Bwana wasambaze kwa njia saba, loseme iwe hivyo mara nne kanisa. Makofi sana na vigelegele kwa Bwana.
Makofi na vigelegele mbele za Baba, mbele za Baba. Oh, pamoja na hiyo kanisa hapo Mariamu iko pale. Oh, Martha iko pale. Kaka wa wadada alikufaka kulishakuwa siku ine. Wayahudi wako pale, wanakuja kuwapa pole, na saa moja wanayala pale juu chakula iko pale. Kilio haina chakula, haina wa kuifariji. Kilio haina kinywaji, hakuna wakuja kuomboleza pale. Ndio kwa maana natamani nikuambie, pesa ni kitu kia lazima kwa maisha ya watu. Naongea pesa, nyota ya utajiri naiongelea, ni ya lazima kwa kanisa hili, ni ya lazima kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Mambo ya ukosefu, ukosefu na kataa. Mambo ya kulomba lomba na kataa. Pepo ya ukosefu naikataa hapa, naikataa hapa. Hiyo mambo ya ukosefu, ukosefu sitaki kwa kanisa hili. Maisha ya umaskini, maisha ya kukosa chakula, maisha ya kukosa mavazi, maisha ya kupanga manyumba, maisha mabaya. Kwa mkutano hii naikataa. Mungu ninemtangaza sai akemee pepo ya ukosefu kwa kanisa hili. Oh, tia mkono juu. Tualike nyota ya utajiri kwetu. Mungu atukumbuke na kutubariki. Tubadilishe maisha. Ile mikono iguse kitu kiendeke. Omba Mungu kabisa. Amen. Basi pamoja na hiyo, tuko pamoja. Kilio iko pale. Pamoja na hiyo, wanapata habari Yesu anakuja. Nampenda Martha sana. Atasimama haraka. Hamuna vya kubakia pale. Taondoka haraka kwenda kumlaki Yesu. Pamoja na hiyo atafika mahali Yesu iko. Juu hajafika nyumbani. Sana fika. Salamu ya kwanza, kama ungelikuwa kaka yangu hangekufa. Kama ungelikuwa kaka yangu hangelikufa. Sasa alikuwa wapi? Mbona alikuwa? Mbona alipata habari? Mbona alisikia yote namna Lazaro anagonjwa? Sasa kwa nini atasema kama ungelikuwa? Ataelewa kwa hiyo mtaa. Ina maana Yesu hakuwa karibu.
Sasa atasema ungefika wakati kaka yangu iko mgonjwa, mauti haingemkaribia wala angekufa, jungeizuia, jungekemea ile magonjwa na pona. Sasa mbona ulichelewa? Umefika mtaa ambalisha kwa mshimu. Sasa Baba, kama ungelikuwa umefanya nini? Oh, haleluya. Yesu anachelewesha jibu ya mahitaji, jibu ya maombi, lakini nampenda, hachelewake, na kuna siku atachelewesha jibu ya maombi. Ni wewe ndio umejichelewesha kwa kutokutii amri zake, ni wewe ndio umejichelewesha kwa njia ya hali ya upinzani, kutokuamini, kutokujua kama maisha yanaweza tena kabadilike. Kona waza njoo mwishoi, lakini anasema kwenye unaishia pale njoo anaanzia. Wakati unasema havitawezekana tena, yeye anakuja anafanya correction, anaandika vitawezekana kwa yeyote anayeamini. Pigiaye makofi ya nguvu sana. Ongezea makofi kubwa sana. Makofi kubwa sana kanisa la Bwana. Makofi kubwa na vigelegele mbele za Baba. Oh, haleluya. Hauna sababu ya kusema amekawia. Hakawi yake. Jinsi uko anajua ni sababu gani. Kama hujaona maisha yanabadilika, anajua ni juu ya nini. Kama ni nguvu za giza, ametupa mamlaka ya kupinga shetani na atatukimbia. Haleluya. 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 Atamwambia Martha, kaka yako atafufuka. Kaka yako atafufuka. Ambia mtu utafufuka leo. Utafufuka. Patia mwingine mkono, kilichokufa kwako sai kinaenda fufuka. Bwana anaenda kukifufua. Bahati yako adui alifunga, Bwana anaenda kuifufua. Maisha yako adui alifisha, Bwana anaenda kufufua. Nani anaamini hivyo? Oh, tesepotisepa. Nani anaamini Mungu anaenda fufua kila kitu kimekufa kwako, kila kitu kimekataa kwako, kila kitu kimezimika. Bwana anaenda kukifufua, anaenda kufanya kitu kwako, anaenda kuandaa ushuhuda ambao utashuhudia, anaenda kubadilisha maisha yako, maana Mungu ni wa nyakati tena wa majira, na majira hii ni majira ya neema. Bwana anaenda kukupanga jina. Oh, nayo ni jina jipya, jina jipya. Nasema jina jipya. Hata mimi jina jipya, hata mimi jina jipya, madhabahu jina jipya. Bwana anaenda kufanya kitu, akibadilisha maisha yetu, akibadilisha kila kitu juu ya maisha yetu, akibadilisha kila kitu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana tenda kubadilisha maisha ya kila mtu hapa. Juni Mungu, Bwana tusaidie sana. Juni Baba, haleluya. Basi Yesu atamwambia Martha, usiogope, kaka yako atafufuka, kaka yako atafufuka. Martha, muna vyaoga. Niambilie watu 12, hamuna vyaoga, tuko muneema ya kufufuka. Utabiri njoo mupe, mupe utabiri, usiogope, unaenda fufuka. Bwana anaenda fufua maisha yako.
Anaenda badilisha maisha ya mtu hapa. Anaenda badilisha jina la mtu hapa. Anaenda badilisha historia ya jamaa yako. Anaenda badilisha hali ya maisha yako. Na iongea kiroho, abadilishe maisha ya kanisa, ya jamaa, ya watoto wetu. Sema iwe hivyo. Ya nguvu hadi 14. Hadi 14. Ya nguvu, ya imani. Haleluya. Bwana tubadilishie maisha siku ya leo. Abadilishie kanisa lake, abadilishie mji wa Bukavu, abadilishe huko Goma, nchi ya Kongo nzima. Oh, haleluya. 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 Ule mgenyi mwenye hana shukrani Goma, Bwana badilishe nia yake. Abadilishe nia yake. Ule mgenyi mwenye kutoshekaka miaka 18, Bwana badilishe nia yake. Omba hivyo, Bwana badilishe mipango yake. Miaka 18 kukiti, lakini atosheke. Hana huruma ya damu ya Wakongomani kumwangika na kuja na ujanja kuwafunika, eti anakuja kuwalibere. Na tasema wageni waende, njoo museme eti wageni ule njoo analeta amani, kumbe ni ujanja. Omba Bwana badilisha mipango yake. Ujanja yake katayo kwa nchi ya Kongo. Uongozi yake katayo kwa nchi ya Kongo. Musa asiyehurumia damu ya Kongo wala siye ndugu yetu. Bwana simame, aliyemwanga damu kwa Kongo yake na imwangike, ya bibi yake, ya mume wake, ya watoto wake. Bwana imwange sai. Ya kukaza, maombi ya kukaza. Hole podesi tite podesai. Oh, toise podeto tine mere paidesai halese podesi tite tete podesi tite podesi de morepa holese po itepa itepa itepa. Oh, Mungu ni mwema sana. Aha. Yesu anamwambia usiogope, kaka yako atafufuka, kaka yako atafufuka, maisha yako itafufuka, Bwana ataifufua. Inaanza fufuka, lakini shukrani hakuna, hakuna, hakuna. Gisu likuja hapa njonga.